Kwa kweli tunashukuru sana waheshimiwa wabunge, baada ya kufanya mawasilisho wamefurahi na kimsingi wameona mwelekeo mpya kabisa wa shirika la Posta tofauti na ule uliokuwepo huko nyuma. Wapo ambao wamejifunza mengi, lakini wengi wamepongeza kwamba kuna jitihada ambazo zinaonyesha, na hakika wametoa rai yao kwamba jitihada ziendelee ili shirika letu liweze kwenda mbele zaidi. Lakini kwa ujumla wake waheshimiwa wabunge wote wamefurahi na wamepongeza na wametutakia kila la heri katika kuhakikisha shirika linasonga mbele zaidi.
Masuala ya biashara za mitandaoni ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikitumia sana huduma ya posta, kwa maana ya kutuma vifurushi, mizigo. Pengine unafuu ambao utapatikana sasa hivi kulinganisha au mabadiliko ya huduma kwa sasa hivi kwa huu mfumo kulinganisha na mfumo wa zamani yatakuwaje hasa?
Asante, swali lako ni bora zaidi. Unajua dunia tulionayo sasa ni dunia ya kidijitali kabisa ambayo wananchi au watu wengi duniani wanapunguza muda kwa kufanya majukumu mengine. Kwa hiyo shirika tumeamua kuwatengenezea duka hili la mtandao ili wananchi badala ya kuhangaika kwenda sokoni, badala ya kuhangaika kwenda kununua kokote nje ya nchi, kuingia gharama kusafiri nje ya nchi, au watu wa nje ya nchi kusafiri kuja ndani ya nchi kwa ajili ya kuagiza bidhaa nyingi za Kitanzania, sasa tumewaletea duka mtandao, duka ambalo litawarahisishia wananchi mambo mawili. Moja, kwanza litahakikisha kwamba mwananchi biashara zake zote alizonazo, haijalishi ni aina gani ya biashara, ni mjasiriamali mdogo mdogo, wakati au mkubwa, zitaonekana ndani na nje ya Tanzania kupitia mfumo huu wa duka mtandao. Maana yake nini? Hahitaji kufanya matangazo. Shirika la Posta litafanya matangazo ndani na nje ya nchi kwa ajili yake, na bidhaa zile zitakuwa zinaonekana kote, na yeye atakuwa huku akiendelea na majukumu mengine. Sisi shirika, mtu akinunua tunachukua, tunasafirisha ndani na nje ya nchi, huku yeye akiendelea kujenga nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo ziko faida nyingi ambazo mwananchi ataweza kuzipata. Lakini kwa mfano hata wewe unaweza ukawa huko nyumbani ukaagiza mchele wako wa Mbeya, huhitaji tena kwenda sokoni. Unaingia tu kwenye mtandao, unaagiza mchele wako, unaagiza peasi zako, matunda yako, huku ukiendelea na majukumu mengine. Shirika la Posta kama Mnyamwezi tunachukua, tunasafirisha, tunakuletea mchele wako nyumbani. Ukitoka kazini unakuta mchele nyumbani na maembe yako, huku ukiendelea kulijenga taifa letu. Kwa hiyo mfumo huu unarahisisha kwa wanunuzi, unarahisisha pia kwa wauzaji, ili kuhakikisha kwamba wanatumia muda mwingi kuijenga nchi na kujenga uchumi wa nchi badala ya kufanya matangazo, badala ya kusafiri kwa ajili ya kununua. Wafanyabiashara wa Kigoma hawatakiwi tena kusafiri kuja Dar es Salaam, Mbeya waje Dar es Salaam Kariakoo. Hapana. Hivi tunavyozungumza kuna wafanyabiashara wa Zimbabwe waliokuwa wanasafiri sana kuja Kariakoo, sasa wananunua kupitia maduka ya mtandao, kupitia shirika la Posta. Kwa hiyo ukiingiza maduka yako mle ndani, sisi tunayatangaza nje ya nchi, afu wale wafanyabiashara wanaosafiri kuja hawaji tena, wananunua na sisi tunasafirisha, tunakupelekea kwa walionunua. Kabisa.
Pengine kuna namna yoyote ya kuunganisha na maduka makubwa ya kimtandao, mfano kama Amazon. Watu wamekuwa wakinunua sana bidhaa kwenye Amazon, kwenye eBay. Kuna mazungumzo yoyote labda ya
Swali zuri sana. Mtandao huu kama nilivyokuwa nikiwaeleza waheshimiwa wabunge, ni mtandao ambao umeunganishwa na mitandao ya kibiashara, mtandao ya Umoja wa Posta Duniani. Tanzania ni mjumbe wa Umoja wa Posta Duniani ambao makao makuu yake yako Bern, Switzerland, Uswisi. Sasa duka letu limeunganishwa na umoja na mifumo ya biashara mtandao ya Umoja wa Posta Duniani. Kwa kuunganishwa huko, mifumo ile ya Umoja wa Posta Duniani imeunganishwa na hiyo mifumo mikubwa ya kibiashara ya Alibaba, eBay na nini. Kwa hiyo mazungumzo yanayoendelea sasa ni ya Umoja wa Posta Duniani kuunganisha maduka haya yote yaliyounganishwa kwenye platform ile na hizo platform zingine za kidunia, ili sasa hautakiwi kuhangaika tena. Kokote kule unaweza ukanunua na shirika la Posta likasafirisha likakupelekea popote pale.
Tuambie kuhusiana na huu mfumo sasa wa kuunganisha huduma kwa pamoja zote.
Asante sana. Kimsingi serikali ya Tanzania kama zilivyo serikali zingine za nchi zingine duniani imeona umuhimu wa shirika la Posta kuwahudumia wananchi, kwa sababu Posta imeunganishwa na ofisi zaidi ya 350 ndani ya Tanzania, lakini imeunganishwa na ofisi zaidi ya 670,000 kote duniani. Kwa hiyo maposta haya kote duniani yalianzishwa ili kuwahudumia wananchi. Ndio maana hakuna taasisi yoyote Tanzania yenye miundombinu, yenye network ya kuwafikia wananchi zaidi ya Posta. Kwa hiyo serikali imeamua Kulikasimu shirika jukumu la kuwahudumia wananchi kwa kutoa huduma za serikali mahala pamoja, huduma nyingi za serikali mahala pamoja. Yaani mwananchi akihitaji passport, akihitaji cheti cha kuzaliwa, akihitaji leseni ya biashara, akihitaji loss report, akihitaji hati ya nyumba, akihitaji huduma zozote za kiserikali, basi akienda ofisi yoyote ya posta aweze kupata huduma hiyo mle ndani. Na mwelekeo wa serikali tunaanza na kuwa na madirisha mengi. Maana yake ukiingia ofisi ya posta utakuta dirisha la NIDA uhamiaji, utakuta dirisha la polisi, utakuta dirisha la BRELA likiwepo. Kwa maana kwamba kama ni huduma zile zitakuwa zikitolewa watu wakiwa pale pale. Na tunaanza na mikoa miwili Julai hii, tunaanza na mkoa wa Dar es Salaam, tunaanza na Dodoma kwa kutoa hizo huduma mahala pamoja. Na hivi tunavyozungumza maandalizi yanaendelea, tayari watu wa huduma wa kiserikali wanaingia kwenye ofisi za posta kwa ajili ya kuanza kutoa huduma hizo mahala pamoja. Lakini mwelekeo wa serikali ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na dirisha moja, sio madirisha mengi, dirisha moja ambalo litakuwa linatoa huduma nyingi mahala pamoja. Yaani mwananchi atakuwa akija ofisi ya posta akihitaji passport, haulizwi lete cheti cha NIDA, kwa sababu yule anayetoa huduma ana uwezo kuingia kwenye mifumo ya NIDA akavuta cheti cha NIDA. Hahitaji kuulizwa cheti cha kuzaliwa kwa sababu yule aliyeko counter atakuwa na access ya kuingia kwenye mfumo wa RITA na kuchukua cheti cha kuzaliwa. Maana yake ni nini? Serikali imetambua umuhimu wa shirika la posta kuwahudumia wananchi, na huko tunakokwenda wananchi watahudumiwa wakiwa kule kule vijijini kwao kupitia shirika la Posta Tanzania. Hii itawasaidia kuto kuhangaika na kupoteza muda wa kupanga foleni kwenda NIDA chukue, nenda uhamiaji chukua. Hapana, ukiingia ndani ya ofisi za posta utapata huduma zote mahala pamoja pasipo kupotezewa muda, huku ukiendelea kuijenga nchi yetu ya Tanzania.